Yaani Tizo.
Ndio.
Yaani hapa sijui hata nikwambiaje. Ila Tizo mwenzio leo nimepungukiwa.
Ah,
Sijui utanifikiriaje yani.
wewe mimi mteja wangu. Kwa hiyo unapopungukiwa ukisema mimi nakufanyia tu, yaani nakusaidia, alafu kingine usichokijua, leo hata hiyo hela yako sitohitaji wala sitoitaka.
He, kwa nini tena? Kwa kuwa nimekwambia nina hela pungufu.
Nilikuwa nataka uingie hapo kwenye hiyo point kwa sababu mimi nina jambo na wewe.
Tizo, hela yangu sichukue. Na uwe na jambo na mimi. Toka lini mimi nawe tukawa na majambo?
Oh. Nina jambo langu, lakini jambo langu hilo sivyo unavyofikiria wewe.
Aya, nijuze.
Sawa, jambo langu kubwa hilo ni kuhusiana na Nuru. Wewe Nuru si unamjua?
Nuru yule mweupe.
Uhewa. Kusema ule kweli, mimi bwana Nuru ninampenda. Na yeye Nuru ananipenda vibaya mno. Changamoto kitu hiki. Changamoto kubwa sana ni dada yake. Na yeye anachokisema kwamba bwana, kama tukitaka tuwe katika mahusiano, mimi nakupenda sijui na nini. Unajua tuna wanawake. Nenda kaongee na dada yangu. Sasa mimi dada yake yule sina mazoea naye kusema ukweli. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja, kama utaweza naomba uende kwa dada yake ukaniongelee wewe mbadala wangu mimi.
Basi. Yaani hilo ondoa shaka. Ni kuondoe hofu kabisa. Yaani kwamba huo nani Tausi dada yake. Ha. Mimi mbona namuweza Tausi? Na nipi shida yule mtoto mdogo sana.
Basi sawa.
Yaani ha wewe.
Basi sawa. Kama ni hivyo mimi nitashukuru sana. Tena naomba uniwekee ngao kweli kweli. Wenyewe wasemaga self defense round. Umeelewa?
Wewe.
Fanya hivyo mimi nipate uwepesi, hata kama nikitoka huko nikienda pale kwao nipate kuheshimika, ajue kabisa kaingia baba. Kaingia bwana mume wa fulani.
Ha. Kwa hiyo unampenda Nuru kabisa?
Haki ya Mungu nampenda mpaka nauma. Nampenda sana kweli kweli.
Basi hilo niachie mimi.
Sawa, hilo limeisha.
Nishafika. Nichumie tu mboga mwenzio nachelewa.
Wewe hilo limeisha, na kuhusu mboga wala usijali. Hapa nakuchumia tu.
Ila nikwambie, ila leo sitaweza kwenda. Kuna mizunguko yangu naenda kumalizia.
Unaniumbisha bwana.
Sio nakuyumbisha.
Jambo la moto moto lifanyike sasa hivi. Nakwambia nisikilize.
Nisikilize Tizo.
Mchuzi wa mbwa ukitaka kunywa unywa moto wanakuipona kuona mambo bwana. Nasema sina makosa we baba. Wataka kuniua bule mama. Lele lilo lele lilo lolo mama. Asila za nini we baba? Wataka kuniua bule mwana. Ule si wangu nami si wako. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we baba. Wataka kuniua bule bwana. Ah. Tali. Zamani bwana kulikuwa na nyimbo. Zamani mtu akiimba mwenyewe anapenda. Kama vile nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama. Ah. Mama sino, mama sino rae, sino rae. Zamani alikuwa akiimba anaimba. Sasa hivi muziki wa mapenzi, ameloa, ameloa. Ni bwana. Ah. Nuru huyo. Njoo, karibu. Karibu. Karibu, karibu sana. Yaani nilipokuona hata kazi nadhani nitaiacha. Nilikuwa na oda ya mafungu takriban 30 ya watu. Lakini naamua kusimama kwa sababu yako. Umeelewa? Kweli. Njoo karibu, njoo tuzungumze bwana. Njoo, Nuru njoo bwana, njoo. Njoo tuzungumze bwana. Yaani Nuru mimi mwenzio ninapokuonaga wewe mambo yangu yanakuwa yanaenda. Njoo karibu, karibu, karibu. Karibu. Kuwa na amani. Nuru. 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 Yaani hakika sijategemea kwamba Nuru leo ungekuja au ungeitikia wito. Sikutarajia kabisa kabisa. Lakini mimi ningekwambia kitu kimoja tu. Kutokana na ukarimu wako wa kuweza kuitikia wito na kuweza kukubali yangu maneno, mimi nina imani wewe Kwangu ni chaguo sahihi. Sio umenielewa hapo?
Ndio.
Kwangu wewe ni chaguo sahihi sahihi kabisa. Mimi sasa hivi nataka mwanamke wa kuoa. Yaani nahitaji wewe uwe mke wangu.
Kweli?
Kweli haki ya Mungu tena. Mimi wewe nataka nikuoe. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nimechoka zile aza aza za kufua mwenyewe, kupika mwenyewe. Hamna kitu ambacho sikipendi mimi kama kufua. Alafu kingine pia nimechoka kutoa hela zangu mimi kuwaonga mamantilia hawa. Yaani hicho kitu mimi sikipendi kwenye migahawa yao.
Umesema unaunga mama ntilie?
Yaani kuonga kwa maana kwenda kula kwenye migahawa yao. Nimechoka kila siku na kutoa hela kwa sababu vyakula sasa hivi bei vimepanda. Chakula 2000. Kwa unakuta hii 2000 nikikaa na mke wangu ndani tunakula chakula cha kutosha na shiba. Kwa yaani mimi nilikuwa nahitaji nikuoe uwe mke wangu.
Najua bwana Tizo, mimi nimechoka kukaa nyumbani. Mimi ningeomba unihakikishie kwamba unaweza kunioa na tukatengeneza maisha yetu.
Mimi nakuhakikishia kwa 100%. Mimi nakuoa. Tena nakuoa kweli kweli. Nakuoa wewe na hutotegemea. Na shughuli yangu mimi nikikuoa wewe sio shughuli ile ya kusema sisi ndio za mwajala. Yaani shughuli yangu mimi dundo linafungwa hapa kijijini. Dundo linafungwa kwenu, linafungwa kwetu. Yaani tunacheza dundo wewe sagalumbasa mpaka asubuhi. Yule dako ananichukia mimi yule. Mwisho wa siku yule mwenyewe yule atakuwa katikati anakavaa kibwebwe, ananema tena mara kaenda huku, kaudi kule, anasagala tumba. Na niwahakikishie tu kupitia mimi jinsi nilivyo na hizi kazi zangu, biashara zangu, nina uwezo wa kuendelea maisha yako, kwa maisha yako sawa. Ukala wewe, ukavaa wewe, ukaishi vile unavyotaka wewe kwa mahitaji yako yote ukatimiza.
Ah, shoga yangu we. Si unajua unamiliki vyombo humu ndani.
Najua.
Hata sijui nianzie wapi.
Wewe anza tu mwenzangu.
Kwanza wajambo mashoga zangu mie.
Wajambo mwenzani, wazima.
Huyo Nuru wajambo?
Nuru wajambo, Tunu wajambo. Sijui wewe uko unakotoka.
Aka, mimi nimemuulizia Nuru, kwani nimemuulizia Tunu, mimi Tunu simjui.
Babu wewe, huyo Nuru wa nini sasa?
Ha. Wewe naye nini?
Wewe na yeye nini vipi?
Ah, kuzibiana riziki huko. Sikia sasa nikwambie shoga yangu. Nina taarifa njema kuhusu ila kwa urembo wako humu ndani, piskali zako wenyewe watoto wa mjini wanavyosema, oh, unamiliki piskali, piskali. Kasema ngoja leo nikamtembea shoga yangu na zile piskali zake nikazione.
Haya niambie.
Shoga bwana. Pita pita zangu huko bwana nimesimamishwa. Kusimamishwa bwana akaambiwa bwana bwana. Wewe ndo shoga yake kina, wewe shoga yake Nuru, nikamwambia aswa. Na mimi dada yake namjua kindaki kindaki.
We.
Ugali asubuhi, mchana, jioni nipo kwake. Kweli kweli. Nenda bwana akanifikishia taarifa hizi.
Taarifa hizo taarifa gani?
Taarifa zenyewe. Nuru bwana kaonekana kuna mtu ametokea kwamba anampenda.
Mtu huyo nani?
Sasa mi bado sijamaliza maongezi, unataka kunikatisha utamu sasa.
Sio nakukatisha. Haya wewe sema mtu huyo nani?
Aya, tumtaje nani duniani? Tizo.
Hey! Huyo Tizo. Namsikiaga sikiaga tu habari zake mwenzangu.
Sasa Tizo wao mjui wewe, kijiji kizima kiwaambiwa Tizo.
Aka mwenzangu samani kama umemjia Tizo hapa ishi hapo hapo.
Aka.
Sisi tutembee kwa miguu. Shemeji naye hapa kwa miguu. Samani ba dada. Nataka gari je ipaki pale. Simtaki Tizo.
Sasa nikwambie, yaani nikwambie nikupe habari. Watu wanaendana kutokana maskini na maskini mwenzie, tajiri na tajiri mwenzie. Hivyo hapo nakula ugali wa muhogo, nataka upate pilau wapi na wapi?
Hakuna cha maskini. Haya huyo Nuru cheupe dawa na huyo muuza mboga wapi na wapi mwenzangu? Hakuna cha haya mwenzangu. Naomba unyenyuke, mimi tena nataka kufagia hapa sasa hivi.
Jamani, ile shoga yangu, lakini lifikirie hilo.
Aka mwenzangu niondokee. Uliona wapi mshenga kama mwanamke?
Kumzibia riziki mtoto huko, lakini
Hakuna cha kumzibia riziki bibi wewe, ondoka nenda kwenu mwenyewe nataka kufanya usafi sasa hivi.
vibaya hivyo, lakini shoga yangu.
Hakuna cha vibaya bibi wewe, nenda.
Lakini ndio hivyo, anamzibia mtoto riziki hivyo.
Hakuna cha riziki, tunataka wene magari hapa maskini hata hatuwataki.
Ah bwana, lakini jifikirie mara mbili mbili, ujue hilo.
Haya nenda. Hivi wewe mdogo wangu, kuna jirani wa dada Bonge kaja hapa, kuna habari kanipa.
Habari gani dada?
Kanipa habari kuhusu Tizo.
Kaniambia kuhusu Tizo. Yule dada Bonge kaja hapa kaniambia kuhusu Tizo kwa Tizo kamtuma hapa.
Kwani dada kakwambia nini?
Kaniambia wewe unampenda Tizo. Hivyo Tizo unampenda kweli? Mtu kama yule unampenda kweli?
Ndio dada.
He, huyo Tizo umempendea nini? Asa Tizo unampeleka wapi jamani mdogo wangu eh? Mbona una balaa mdogo wangu eh? Sisi hapa tunapikia kuni, wewe leo hii ukatoke pap unampenda ule Tizo mlima mboga jamani mdogo wangu kweli? Kwa hiyo jiangalie hivyo ulivyo. Wewe wako na Tizo hivyo ulivyo jamani. Eh? Mdogo wangu nini hicho jamani eh? Umekosa na umekuja kuwa nao mpaka kwa na Tizo. Ha, Tizo ana nini pale alipo? Eh?
Lakini dada mimi nampenda.
Kaka mwenzangu kwa Tizo hapana mdogo wangu. Hivyo ulivyo wewe na Tizo vitu vitu tofauti. Tizo mlima bustani. Mdogo wangu wewe mzuri namna hiyo, wewe wako na Tizo eh?
Lakini dada ni mwanaume mpambanaji yule.
Unasemaje?
Ni mwanaume mpambanaji.
Mimi hapa Tizo sitaki kumsikia. Yaani habari za Tizo sitaki kuzisikia kabisa. Yaani sitaki kuzisikia. Yaani tena sitaki. Nitakuja nikupige na hili dude wewe. Sawa eh? Sijui unanielewa?
Mimi huwaga sinaga matata. Mimi najikubali, najiamini. Tizo ni mtu wa peke yake na ni mtu tofauti. Sasa nikataka kujua vipi kuhusu swala langu nilokuambia juzi.
Sema umeniwahi. Nilikuwa nataka nikwambie kwanza hapa nina furaha.
Ndio.
Hey. Yaani asikwambie mtu.
Ndio uniambie sasa furaha furaha.
Yaani furaha yangu nilokuwa nayo.
Sasa raha ya furaha, unapokuwa na furaha basi na mimi uniambie ni furahi ili tuweze kufurahi wote.
Eh? Bwana, mimi simeenda kwa Tausi.
Ndio.
Odi odi. Karibu.
Ndio.
Mambo poa. Mama akamwambia, yaani chai niliyoandaliwa mimi.
We.
Naona wewe ungekula kitanda hapa. Akamwambia chai ya maziwa, mayai mama, mikate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikajiuliza, kijiji hiki ndugu yangu hela wamepatia wapi? Nikajiuliza huyo Tizo anamuonga Nuru jamani.
Sasa hapo umeongea wewe kwamba umeenda pale umekarimiwa, umepewa chai, umepewa nini, lakini hujanipa jibu langu limefikia vipi vipi?
Sasa si ndio usubiri sasa.
Ndio.
Bwana. Nimefika pale. Nuru, Tausi, Nuru yupo, Nuru yupo. Sasa unajua lazima mwanzie mbali. Bwana Nuru, nikamwambia kuna mtu kampenda. Nani kampenda? Nikamwambia Tizo. Akasema mashallah mdogo wangu bora apate ndoa.
We.
Nakwambia, nikasema he, dada umekubali mwenyewe.
Unasema kweli?
Ha? Yaani karuhusu kabisa, karuhusu.
Yaani dadake huyu mwenye mimi kakubali dadake mkali yule.
Kwa uniamini?
Mimi mwenyewe nakuamini. Ndio maana akasema hiki sawa nikupa wewe limeisha. Nikikwambia wewe limefika. Kwa mimi nakuamini. Sasa amekubali eh?
Yaani Tausi kakubali. Moyo mmoja anataka leo kesho kapeleke barua. Hiyo tabia kuwachezea watoto wadogo zake hataki.
Na kuhusu swala la kumtunza, kumjali, kumkarimu, mimi hilo kwangu limeisha. Sio umeelewa?
Sawa.
Ila sasa
Lakini sio ila. Ngoja kwanza mimi nimalize kuongea. Si unajua mimi mpambe.
Ndio.
Sasa lakini sasa muhimu sio mtoto watu tena kufika kule kukubaa, kuchakaa mshasungu kaonekana mimi mshengamie mbaya.
Tizo mimi najua kuonga, Tizo mimi najua kuongeza mboga, nishindwe kumtunza nani bwana? Mbona mambo meusi rafiki?
Sio mambo meusi kwa sababu wewe tena unauza mboga tena umnani mwenzio mboga.
Ndio. Sasa sawa.
Umlishe mboga mboga.
Mimi kutokana umenipa hizo taarifa nimeridhika nazo. Na nimekubaliana nazo na nimekuamini kwa 100%. Sio tena 50 ndugu yangu. Ila sasa kutokana umeniaminisha hivyo, mimi nilikuwa nimekupa ruksa kuanzia leo, nenda pale shambani kwangu pale. Chochote unataka kufanya wewe fanya tu.
We
Ukitaka mboga yote chukua tu.
usiniambie bwana.
Unabwata, chukua, yani usijali. Si umeelewa?
Yaani Tizo kunikubalia mimi nikachuma shambani kwako.
Ndio nakwambiaje wewe, yani usijali. Hata ukitaka 5,000, 6,000, 7,000, chochote utakachotaka chukua pale. Kutokana na wewe ushanifanya kazi yangu. Na ndio kwa nahitaji tuko kiwepo.
Uzaifa acha.
Sasa kama kishakuwa sawa, haina shida.
Da. Yaani Tizo ndugu yangu wewe, yaani wewe ndio ndugu wangu.
Ndio. Ndio, na mimi ndugu yangu sana.
Yaani sikutegemea kwamba utakuja kumsaidia kazi kama ah.
Yaani wala usijali. Usijali kuhusu.
Tizo nitakwambia mimi nakubali yako ya. Sasa ndio tena huko, unakuja kwenda huko.
Mdogo wangu, Yalonikuta mwenzio.
Niambie.
Mie huyu Nuru.
Yapi hayo?
Kwa ajili ya dada Tausi.
Ufanyaje tena?
Dada Tausi alinishikia ukuni. Yaani moyo wangu kaenda ti ti ti, nikasema yani hapa ungenikuta hospitali dada yako.
Chanzo.
Kuhusu Tizo. Sijui kamtuma mdada gani mbonge bonge mweusi. Kaleta taarifa kwamba nani Tizo anataka kuleta posa. Bonge bonge? Ndiyo, mdada mmoja hivi bonge bonge mnene. Hii ishakuwa tatizo. Yaani wewe acha tu. Dada pale aliponiuliza, "Oh, kwani unampenda Tizo?" Nikakwambia, nikajiuma, nikamwambia ndio dada. Hey, dada akakasirika wewe.
Yaani wewe umemjibu Tausi ndio?
Ndio, sasa ningefanyaje mwenzie?
Kabisa? Wewe sasa unapoelekea unataka hapa tulazwe na njaa. Mimi kwenye ndugu yangu nakukataa.
Imekuwa hayo tena.
Aka mimi simo kwenye hilo.
Sasa kwa nini mfiche? Wakati taarifa tayari kashaletewa, mimi nikamwambia ukweli.
Kwa hiyo naye kabisa kumwambia ndio nampenda.
Sasa ningefanyaje? Ingekuwa ungefanyaje?
Mimi simo hiyo.
Yaani pale aliponishikia ukuni mimi tu ndo aliniumiza. Moyo wangu nakwambia ukasema Mungu wangu mbona leo nitakoma? Tausi ni mkali wewe.
Sisi siku atakuja kukupiga na tutalazwa na njaa sasa. Mimi kwenye hilo mimi ndugu yangu nakukataa.
Haya, tuambie umetujia na nini leo, maana wewe kila siku
Sasa mimi wewe unavyoona mimi nina kosa la kusema.
Sisi ndio tuambie.
Mimi nina stori nyingi.
Zibwabwaje hapo tuzisikie.
Yaani mimi unavyoniona hapa. Hiyo juzi pale kati sikuwa na shughuli. Nisikilize. Ndio alikuja matarumbeta. Yule mama akaja na matarumbeta yake.
Ah, mashuga zangu. Eh? Naona chama kimeongezeka hapo.
Karibu.
Asante. Mtaka wapi sasa?
Kwa sisi wote mashoga zako. Wewe bwana tazarau.
Samahani sijakuona. Maana si unajua tena nimefika mimi.
Hizo dharau, yaani muone huyu wakati kati usione.
Amna konde, yani nimefika tu hapo si unajua tena mimi nashtukiza. Sijaona vizuri.
Hizo dharau hizo.
Wewe na basi tena.
Anaita dharau.
Vipi lakini?
Vipi haina chupi hiyo?
Bora hata bora shoga yangu umekuja. Yaani nafurahi hata kukuona maana kuna kitu kimenikaa hapa.
Niambie shoga yangu.
Lakini tutaongea baadaye.
Ah, bwana shoga yangu. Si uniambie.
Unaona tuko watu wengi hapa, tunatafuta sehemu tulivu mimi na wewe tu.
Mwambie. Unaogopa nini? Unaogopa huyu? Ah, kama unaogopa mimi nipe jina la Esther. Kama unaogopa mimi niite jina la Mwajuma.
Wewe mambo mengine hayakuhusu.
Wewe sema hapa. Haya kuhusu nini leo unazingua? Kwani msiongee hapa hapa? Tumekaa muda wote. Yaani acha mambo yako.
Jamani, mbona mnagombana? Kwa shoga yangu au kitu wenyewe hicho cha private?
Haya basi ngoja nikwambie. Wewe si unaelewana sana na dada Tausi.
Sio yeye, kila mtu mimi naelewana naye. Tabu shida mimi. Shida zinanikuta lakini tabu kila mtu ananijua tikisa la mtaa mimi, kila mtu ananifahamu. Sigombani na mtu mimi. Sasa sikia. Tena mimi kaa tofali umepanga umepangika.
Shoga yangu, naomba umwambie dada Tausi hawezi kukubaliana mahusiano yangu kati ya mimi na Tizo.
Jambo hilo la nani hilo? La Tizo kuhusu wewe na Tizo?
Ndio, tufunge ndoa.
Shoga yangu, mbona mtihani mgumu
Nini? Wewe umesema wanaendana wewe.
Walikuwa wanaendana zamani.
Wewe na umezidi umbea. Waendane na nani? Wewe unavyomuona mtoto kama unaweza, yani Tizo ndiye kwa mtoto huyu. Kwa uzuri waje kulewa na Tizo. Yaani atokea hapa akalime mchicha. Akalime tembele ndo wale.
Ndio nashangaa.
Nawe acha ujinga wewe.
Wewe na Tizo mmeanza kuelewana lini?
Acha ujinga. Wewe si ndo ulimwambia?
Wewe leo tena unamkataa dadako.
Jamani sisi kweli kwa story tu. Kwani nimechukulia Alafu wewe Tabu.
Sio Tabu wewe juzi wewe kuniambia.
Mimi kwanzania shoga yangu wewe ulimpenda kweli? Shoga yangu, sijui jana, sijui juzi, na mimi naye nani nasahau vitu vya umbea jamani kukuambia. Hivi hivi unajua yaliyojiri hiyo juzi sijui jana.
Mwenzangu mimi hata sijui, wewe kama ndo niambie.
Shoga yangu, huyu mdogo wako huyu Nuru huyu.
Kafanyaje tena?
Yaani ninavyokuambia niko naipitisha pitisha zangu huku, niko nenda zangu pale kwa Mama Amina, nani huyu Mama Amina pale bondeni pale. Mdogo wako kaniita yule Nuru. Ananiambia, "Oh, Tabu, samani, naomba niongee na wewe." Mimi aka, si unajua tena? Najua ni umbea, nikaanza kumsikiza yeye niambie, akaniambia. Niko naomba wewe unaelewana na dada. Mimi nitakwambia wewe mimi naelewana na mtu, kila mtu nakwambia naelewana naye, sio dada yako tu.
We.
Akaniambia hivi, nataka uniombee mimi niolewe na nani? Na Tizo.
Huyo Tizo. Hiyo juzi sijui jana kuna jirani kaja hapa. Na hizo habari za Tizo nilimtimua hapa kama simjui.
Ehe, wewe ukamwambiaje?
Nimesha kumtoa habari, nimwambie nini mimi?
Hata hivyo shoga yangu. Hivi unavyomuona yule anaendana naye?
Hawaendani kwa chochote. Mimi hapa Tizo simtaki.
Kwanza
Yaani kwanza nishaambia Tizo simtaki. Sitaki hata kumsikia.
na kweli shoga yangu. Yaani mimi hapa ninachotaka shemeji, shemeji anaeleweka. Hata nikija hapa nikutegea limewekwa pale limepakiwa. Nikiondoka shemeji njoo nikupakize nikupe lift hata pale. Hivi huoni la?
Ah, mwenzangu.
Hata mwenyewe kwa mizigo yako unaenda kule, unapanda gari, unarudi, hata nikifika hapa jamani naomba maji ya kunywa mnanipa maziwa. Hivi huoni la shoga yangu?
Kaka mwenzangu mwenyewe nataka mambo kama hayo. Huyo Tizo hata simtaki. Na maana jirani alipokuja yani nimemtimua.
Kwanza akiolewa na huyo Tizo, nikija hapa ikipiga hodi tunachemshiwa michicha. Na mimi aka sitaki kuongezewa damu sasa hivi.